Karibu tena mtazamaji katika upande wa habari za kiburudani, michezo pamoja na kijamii zinazoendelea kutoka hapa na kukufikia wewe uko uliko kuhabarika kila wakati zinapokuja habari mpya. E bwana, tumekutana tena hapa kuzipitia habari za kiburudani. Tunakutana na msanii ambaye hana makuu. Ukiona anaongea basi ujue kitu kimemfika shingoni. Huyo si mwingine ni King Kiba, Ali Kiba. Ameweza kutoa ya moyoni katika ukurasa wake wa Instagram siku ya jana baada ya kuwashukia watu ambao wanamchafua katika peji za mitandao ikiwemo katika online TVs. Ameweza kutoa waraka huo mrefu ukitokea Kings Music Record Label, lebo ambayo inasimamiwa na msanii huyo Ali Kiba kama CEO. Umeweza kutoa malalamiko, masikitiko kwa wanaomchafua msanii huyo Ali Kiba kwenye mitandao ya kijamii. Ujumbe huo ulikuwa unasema hivi: taarifa kwa umma. Tumeshitushwa na kusikitishwa kusambaa kwa taarifa zenye upotoshaji kupitia mahojiano ya video fupi yaliyoratibiwa na online TV moja hapa nchini. Mahojiano yalirushwa hewani pasipo kuzingatia misingi ya kiuandishi sambamba na sheria za nchi. Tunaamini nia yao ni kukashifu na kuchafua taswira ya msanii Ali Kiba. Uongozi wa Ali Kiba pamoja na msanii Ali Kiba. Tunaamini katika uhuru wa vyombo vya habari katika kuhabarisha umma kwenye masuala mbalimbali, lakini tunaamini misingi ya uandishi wa habari lazima izingatiwe ili kufikisha ujumbe sahihi. Pia tumekuwa na mwendelezo mzuri wa mashirikiano na washirika wetu kibiashara, wakiwepo wabunifu na wasanii katika sekta mbalimbali kwa kuzingatia misingi bora na imara ya kibiashara. Tungependa kutaarifu umma hakuna ukweli katika taarifa hizo ambazo zina lengo la kuchafua na kuharibu brand ya msanii mbele ya jamii, mashabiki na washirika wake kibiashara. Hivyo basi jambo hili litashughulikiwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi kwa lengo la kulinda brand ya msanii na kukomesha vitendo ovu vya namna hii, sio tu katika tasnia ya burudani lakini hata kwenye sekta mbalimbali ndani ya jamii yetu. Tunaomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza, asante. Huo ulikuwa ni waraka ukitoka Kings Music kwa njia ya picha. Kwenye caption ya posti hiyo ya msanii Ali Kiba aliendelea na taarifa kwa umma. PTV Tanzania, tunaomba utupe ushirikiano mzuri kwenye sababu umekuwa ukichapisha maudhui ya kumkashifu King Official Ali Kiba. Unatafuta watu kwa makusudi, unafanya nao interview, lengo tu kuharibu taswira ya Ali Kiba. Records za machapisho yako ya dhihaka tunazo. This time around tutawatafuta kwa gharama zozote, ili uwe fundisho kwa watu ambao wamekuwa wakichafua watu kwa sababu chuki zao, na sijui kama kweli umesomea hii taaluma. See you soon. Alikuwa msanii Ali Kiba akiongezea nyama taarifa iliyotoka Kings Music ikidai kuwa taarifa ambazo zinaendelea kuchapishwa na kituo kimojawapo cha online TV sio za kweli, na kwamba anaomba ushirikiano kutoka kwa kituo hiko ili haki itendeke na kuchukuliwa hatua kukomesha vitendo hivyo. E bwana, tukutane tena hapa kuendelea kupata mwendelezo wa stori hii kama itaendelea kwa msanii Ali Kiba kutujuza nini serikali imefanya juu ya online TV hiyo. E bwana, tukutane tena hapa kwa stories nyingi zaidi. Usiache tu kusubscribe kuendelea kupata stories kama hizi zinazokuja kwako kila wakati. Kama ni mtembeleaji mpya, ili usipitwe na stories hizo. Nikuage tu, see you next time.